103.6 Radio Qiblatain FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wetu wapendwa, alhamdulillahi dhul fadli wal in'am, wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul jalali wal ikram, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil anam, wa ala alihi wa ashabihi albararati alkiram, amma ba'd. Mada yetu ya leo ni ahamiyatu shukri fil Islam, nafasi ya shukurani kama inavyosisitizwa na Uislamu. Ndugu zangu, kwa ajili ya sisi kushukuru ndiyo lengo kuu la sisi kuumbwa. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na kupewa vyote tulivyopewa ili hatimaye tuwe ni waja wenye shukrani. Hiya alghayati allati min ajliha khuliqna, ni mwisho na upeo ambao kwa ajili ya upeo huo tumeumbwa. Tunaona katika surati An-Nahl aya 78 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah anatuambia, anatufafanulia kwamba wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Mwenyezi Mungu amekutoeni katika matumbo ya mama zenu. Tumetolewa katika matumbo ya mama zetu, la taalamuna shay'an, tukiwa hatujui chochote. Angalia nyenzo ambazo alizotupa Mwenyezi Mungu. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun, na akakujalieni as-sam'a wal absara wal afida. Unaziona hizo nyenzo, masikio, macho na nyoyo. Haki ya Mungu. Angalia hizo zana jinsi ambavyo zilivyo nyeti. Angalia kwa mfano, unapokwenda wewe kusoma shuleni, bila shaka mwalimu anapofundisha, akizungumza mwalimu, unayasikia yale maneno kwa masikio uliopewa na Allah. Akiandika unayaona, unaiona ile elimu kwa macho uliopewa na Allah. Ukiyahifadhi unayahifadhi kwa moyo na ubongo uliopewa na Allah. Hebu fikiri, ni nani mwingine ambaye anayeweza kukupa wewe vile ambavyo alivyokupa Mungu? Ndugu zangu, hasa hii shukurani ni nini? Mja aliye na shukurani huwaje? Anna shukra, hakika shukurani ni khudhu'u shakiru lilmashkur wa i'tirafihi fi nafsihi bifadlihi wa karamihi wa ihsanihi, wa an yasta'miluha bima yardhihi wala yasta'miluha bima yakrah. Ili mja awe kwenye viwango vikuu vya shukurani, anatakiwa awe hivi: ni khudhu'u shakiru lilmashkur, ni unyenyekevu wa mtoa shukurani kumnyenyekea mshukuriwa. Na hapo pana viwango vya aina mbalimbali vya aina ya unyenyekevu. Kuna unyenyekevu wa shukurani baina yako wewe na Allah katika kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unaona mja yule anayetekeleza sala, haki ya Mungu yuko katika shukurani. Angalia Anachukua sura yake anaiweka chini pale kwenye sijda, anachukua identification yake, utambulisho wake, sura aliyopewa na Mola wake, anapoiweka chini pale katika kusujudu, yani anatia saini ya kukiri kwamba nakubali Mola wangu, wewe ndiwe uliyeniumba, sura hii ndiyo wewe ulionipa. Anamtukuza Mwenyezi Mungu pale. Na unaiona aina hii ya shukurani kwa njia ya sala. Kila kipengele katika sala unamsikia anamuadhimisha Mola wake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inna sala naw'un min anwa'i shukri, ni aina miongoni mwa aina za shukurani. Hivi kweli ndugu yangu mpendwa, Allah mimi na wewe anatuumba, ametupa vyote alivyotupa. Kweli unapita kabisa kwenye msikiti na huku unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Yani unapita kama vile huelewi anayetajwa ni nani, aliyekupa vitu vingapi. Hebu niambie, ayu lahdha min allahdhat wa anta lasta fi ni'matillah. Hebu niambie sekunde yoyote ambayo hauko katika fadhila zake na rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shukurani ni khudhu'u shakiru lilmashkur, ni kunyenyekea mtoa shukurani, kumnyenyekea mshukuriwa. Upo unyenyekevu kama vile tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu juu ya shukurani kwamba anishkurli waliwalidaik, nishukuru mimi na uwashukuru wazazi wako. Uwe ni mnyenyekevu kwa wazazi wako, kwa baba na mama yako. Haki ya Mungu jamani, wote hawa wana nafasi moja kubwa sana. Hebu angalia mama alivyochukua mimba miezi 9 uko tumboni mwake. Amekuzaa kwa shida, amekwenda pale leba pale, kakuzaa kwa damu, umenyonya maziwa yake, umebebwa mgongoni pake, na saa ingine unaingia pale uwani kwenye sinki, ukishajisaidia anasikika mtoto mama, mama, tayari. Yana anaitwa mama kwenda kukosha, kwenda kumwaga yale maji kwenye ile haja. Kweli huyu wewe leo wewe ndio wa kumdharau? Kweli wewe leo huyu sio wa kumnyenyekea? Mambo ambayo aliyopitia, amembeba, yani udhaifu juu ya udhaifu, uzito juu ya uzito. Naam, wazazi wetu ambao tumeambiwa na Allah kwamba anishkurli waliwalidaik, tumemuhusia mwanadamu anishukuru mimi na awashukuru wazazi wake. Lakini leo angalia muamala ulivyo na utovu wa shukrani. Hivi kwani wao baba na mama, ewe kijana wangu mpendwa na ewe binti yangu, wakati mama alipokuwa anakunyonyesha, wakati baba alipokuwa anabeba zege kuleta chakula nyumbani, wao walikuwa wanatumia neno kwamba mama anasema ngoja nikamsaidie mwanangu kumnyonyesha, au baba anasema kwamba ngoja nikanunue unga pamoja na mboga naenda kuwasaidia. Wao walikuwa wanatumia neno saidia. Wao walikusimamia wakiwa wanatekeleza wajibu wao, wakiwa ni wazazi kuwasimamia watoto wao. Sasa mbona inapofika zamu yako wewe, ukilitenda jambo kwa baba yako au ukilitenda jambo kwa mama yako kama aina ya shukurani maalumu ya wema ambao Waliokutendea. Mpaka Qurani inatufundisha tuwaombee dua wazazi wetu, tuseme rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu, na uwape huruma, uwarehemu, uwahurumie kama namna walivyonilea mimi nilivyokuwa ni mdogo. Angalia wewe leo unapompelekea kitu baba au unapompelekea kitu mama, halafu unatumia unasema, yani mimi nawasaidia sana wazazi wangu. Unatumia neno saidia. Unajua neno saidia huwezi kulitumia kwa wazazi. Wazazi ukitekeleza unalolitekeleza huwasaidii, unatekeleza wajibu wako kwa wazazi wako kama ilivyoamriwa na Mola wetu. Ndugu zangu, hiyo ndiyo shukrani. Khudhuu shakiru lilmashkur, ni unyenyekevu wa mtoa shukrani kumnyenyekea mshukuriwa. Lakini si tu wa i'tirafihi fi nafsihi, na kukiri huyu mwanadamu kwenye moyo wake, bifadlihi wa karamihi wa ihsanihi, juu ya fadhila zake na wema wake ambao aliyokupa yeye Allah, kwamba kila nilicho nacho ni wewe Mwenyezi Mungu ndio ulionipa, sikupata hivi nilivyo kwa ujanja wangu, ni wewe Mwenyezi Mungu. Na ndivyo anavyopenda hata unaposimama kwenye taa, usichukulie kama kwamba umesimama hiyo taa kwa ujanja wako au uwezo wako. Unatakiwa vile vile umshukuru Mungu kwamba na kushukuru Mungu ni kwa uwezo wako na kuniwezesha wewe Mwenyezi Mungu ndio nimeweza kutenda hizo kheri. Unapokuwa na namna hiyo ya kumshukuru Mungu kukuwezesha katika kutenda kheri, jambo hilo linafanya isiingie nafsi ya kibri ndani ya moyo wako kwamba umekuwa mwema kwa uwezo wako. Lakini si tu na kutumia neema alizokupa Mola wako bima yardhihi, kuzitumia neema kwa namna na jinsi ambavyo anaridhika mpaji yule aliyetupa mimi na wewe. Unazitumia neema ambazo ulizopewa kwa namna na jinsi ambavyo anaridhika yule ambaye aliyetoa, na usitumie katika yale mambo ambayo yanayomuudhi. Hiyo ni aina ya shukrani. Na bahati nzuri shukrani, anaposhukuru mja, kiini cha shukrani ni kwenye nyoyo. Kuna shukurani ambayo kiini chake ni kwenye moyo, na kuna shukurani ya kauli za shukurani, kuna shukurani ya vitendo vya shukurani. Ndugu zangu, wanasema wanachuoni, watakhtalifu anwa'i shukri biikhtilafi anwa'i ni'am. Shukurani zetu zinatofautiana kwa Mola wetu kulingana na utofauti wa aina ya neema ulioneemeshwa. Narudia tena hapo, watakhtalifu anwa'i shukri biikhtilafi anwa'i ni'am, zinatofautiana aina ya shukurani zetu kwa Mola wetu kutokana na utofauti wa aina ya shukurani uliopewa. Wewe ni mwanamke, umepewa neema ya shukurani ya kuwa na mume, basi shukuru, na shukurani yenyewe ni kumtii mumeo na kuishi naye kwa wema. Na wewe mume umepewa mke. Unajua watu waga, ndugu zangu wapendwa, hapo sisi huwa tunaghafilika sana. Wazazi wa mume na wazazi wa mke wamepitia juhudi ngapi mpaka kufikia ile siku ya ndoa?
Wewe ni mtoto wa kiume, unapopewa mke, baba haya mke ni huyu hapa. Wewe mtoto wa kike unapopewa mume, mama binti yetu, haya mume huyu hapa. Hapo tayari nyie mko kwenye neema ambayo mnapaswa kushukuru pamoja, na kushukuru kwenyewe ni kukaa vizuri. Sio unamwambia maneno ya kejeli, we nini we? We na wewe ni mwanaume katika wanaume. Alafu saa ingine wewe binti unakwenda kuyafuata saa ingine maneno yao mashoga zako, kumbe wao wanakuonea hasadi. Ndugu yangu, fanya mchezo. Kuna neno linasema what you have and take advantage for is dream for another people. Kile ulicho nacho na fursa ulio nayo, tambua hiyo ni ndoto, hiyo ni tumaini, hiyo ni ramani ya watu wengine, na wao wanatamani wapate mke kama uliye naye wewe, na watu wanatamani wapate mume kama ulionaye wewe. Sasa wewe unafanyia mchezo, na mara nyingi watu wanefanyia mchezo ndoa zao kwa kutokuwa na shukurani, huwa wale wale waliokuwa wanawashawishi kuambia nini asikutishe. Ukimuacha tu huyo mke, utamwona yule ule besti wako ndo kaenda kumuoa. Na wewe binti, wewe ukiachika tu utamuona huyo huyo shoga yako ndo anaingia kwa mume. Siku hiyo ndo unaanza kukasirika, angalia, kumbe mnafiki mkubwa. Wewe ulikuwa unasema mwanaume masuruale, hauna lolote. Au wewe mtoto wa kiume, badala uishi vizuri na mkeo, umthamini, umpende kama tulivyoamrishwa sisi wanaume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika lile neno, mpaka katika hutuba yake ya mwisho Bwana Mtume amesisitiza, ala fastausu bin nisai khaira, zingatieni, usianeni kuwatendea wema wanawake. Ndiyo maana katika masharti muhimu ya mume kupewa mke, mmojawapo ni tabia, kwa sababu wewe unakwenda kuwa ni mlezi. Yule mkeo kule kaacha baba, kaacha mama, kaacha kaka. Kwa hivyo wewe baba ndio wewe, huruma ya upendo wa yule mama kule nyumbani, wewe ndio uwe na huruma naye. Kweli kuna baadhi ya wanaume wanaweza kuwa wanaarabi kabisa kwa Mungu, maana kweli wewe nyumbani unamwachia mkeo, unamwambia mke wangu, kwa kweli hali mbaya, chukua hii 2000. Haya, wewe unaingia hotelini, unamwacha mtoto wa watu kule amepauka, unaingia hotelini hapo unasema kama kawaida, hapo tayari imeagizwa nini? Imeagizwa supu ya kuku, imeagizwa mayai, imeagizwa nani. Kweli ikiwa hali ni mbaya, hilo ni jambo jengine, kwamba jamani, hali ni mbaya sina, lakini wewe unatumia ubinafsi, unamtesa mtoto wa watu. Yaani hiyo ndio shukrani yako ya wazazi wao kumlea mpaka kufikia siku unaambiwa kwamba haya baba, mke ndio huyo. Shukrani ya mume na shukrani ya mke ni watu kuishi vizuri kwenye ndoa. Waman utiya al-aulad, na atakayejaliwa kupata watoto, shukrani yao kwa Mola wao ni kuwalea kwa mujibu wa maadili. Atakayepewa mali, shukrani yake ni kuitumia katika njia njema. Umepewa neema ya afya, shukrani yako ni kuitumia afya katika namna na jinsi ambavyo anavyoridhika Mwenyezi Mungu. Na alafu basi raha ilivyo katika surati Ibrahim aya ya 7, Allah amesema wa istaadhana rabbukum la in shakartum la azidannakum Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Ametangaza Mola wenu, yani Mola wetu, la in shakartum, kama mkinishukuru, la azidannakum, nitakuzidishieni neema. Wala in kafartum, na mkibeza zile neema msitekeleze inavyotakiwa, hakika adhabu yangu ni kali. Kwa hivyo shukurani ya kumshukuru Mungu manufaa yake hayarejei kwa Mungu, manufaa yake ya shukurani yanarejea kwa mja. Waman shakara fa innama yashkuru linafsi, na yoyote atakaye shukuru si vinginevyo anashukuru kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Na atakaye kufuru, na ukisema kukufuru usidhani kwamba useme Mungu hayupo. Ni kule kuona tu kwamba labda hiyo neema umeipata kwa ujanja wako wewe, kwa akili yako wewe, sio kwa fadhila zake na rehema zake na ihsani yake. Waman kafara, na yoyote atakayepinga. Waman kafara, na yeyote atakayebeza miongoni mwa neema alizopewa, fa inna rabbi ghaniyun karim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mkwasi na yeye ndiyo mkarimu. Ndugu zangu, kuna watu wengi sana huwa wanaishi na neema lakini hawazijui wala kuzithamini wala kuzitambua wala kuzifanyia kazi neema hizo mpaka ziwatoke. Hayo ndio tumewahi kuyaona maeneo mengi sana. Kwenye familia anaweza kuwepo mtu mmoja, mashallah, ana moyo mzuri, anaunganisha ukoo, lakini saa ingine ule ukoo usitambua wala kuthamini kwamba uwepo wa mtu yule ni rehma na baraka kwa ukoo wao, maana anawaunga. Kuna watu katika mji wamejaliwa kupata neema ya wanawachuoni ambaye walio na bidii, walio na upendo, lakini unaona wanawadharau dharau, hawashukuru neema ya uwepo wa wanawachuoni wale kwenye eneo lile. Na wapo wengine huwa mpaka wanakuja kustuka mpaka siku ya kifo. Na kinachowastua, niwaambieni watazamaji wangu wapendwa, yanawastua mahudhurio makubwa na aina ya watu, tena wametoka mbali, wakubwa kidini. Siku hiyo ndio unaona watu wa mji wanaanza sema, hey, wametoka wapi? Hey, wametoka mpaka Zanzibar, wametoka mpaka Mombasa, kuja hapa Iringa kwetu, kuja Shinyanga, kuja kuzika shehe wetu huyu huyu, wenu huyo huyo. Si nyinyi mnaweza kuwa na mtu hamumjui? Kuna watu wengine wako mbali wanajua kwamba nyinyi pale mna mtu mkubwa, nyinyi pale mna neema. Bali wako watu wakubwa ambao wanafanya mambo ya dini upande wa elimu, lakini wako vile vile mashallah watu katika miji ambao wanajenga misikiti, wanalea mayatima, wanawasaidia watu walio na dhiki, wanawaangalia watu wa dini kwa macho ya rehema. Mkawa mmebahatika nyinyi kwenye mji wenu mna watu wa aina ile. Tambueni kuwa na watu wa aina ile, watu wema walio na utajo mwema, kwamba ile ni neema kwa mji wenu. Inabidi mshukuru kwa kutoa ushirikiano bora kuyadumisha mambo hayo kwamba ni neema. Kuna watu wanataraji kwenye mji wao wengepata matajiri wale ambao wanaweza kujenga misikiti kama wenu, kama matajiri wenu.
wanaoweza kuwajali mayatima kama watu wenu, kwamba kumbe uwepo wa watu wale kwenye mji wenu ni neema ambayo inabidi ishukuriwe. Ndugu zangu, tunaona katika kisa kile cha Nabiullah Suleiman kilichopo katika surati Namli. Ndugu zangu, huyu mdudu chungu kwanza tumwangalie. Nabiullah Suleiman akiwa kwenye msafara, kuna mdudu chungu mmoja. Yeye alipoona ujio wa Nabii Suleiman na lile jeshi lina wanadamu, lina majini, lina ndege, aliokoa jamii yake. Hakuwa mbinafsi, aliambia jamii yake, ayuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, enyi wadudu chungu wenzangu, ingieni kwenye makazi yenu, asije akakukanyageni Suleiman na jeshi lake wakiwa hawajui juu ya uwepo wenu. Ndugu zangu, hili ni somo moja miongoni mwa masomo makubwa sana. Huyu ni mdudu chungu, annaha anqadhat qaumaha min qabli alhalak, aliokoa jamii yake kabla ya maangamizi. Wa anta insan madha qaddamta limasalih al-ummati allati tantasibu ilayha wa madha qaddamta limasalih al-insaniya. Ewe mwanadamu, mdudu chungu ameiokoa jamii yake isiingie katika maangamizi, iwe na amani. Je, wewe mwanadamu umefanya nini mahala pako? Ukiwa ni Muislamu, madha qaddamta limasalih al-ummati allati tantasibu ilaiha, umetoa mchango gani kwa jamii ile ambayo wewe unanasibiana nao, kwamba mimi Muislamu, okay, wewe Muislamu, madha qaddamta limasalih al-ummati allati tantasibu ilaiha, umefanya mambo gani ya maslahi kwa ajili ya jamii unaojinasibisha? Wa madha qaddamta limasalih al-insaniya, na umetoa mchango gani kwa ajili ya maslahi ya binadamu kwa ujumla? Angalia mdudu chungu, mpaka Nabii Suleiman yani kwanza Allah mwenyewe, inna Allaha ahabbaha wa kataba qawliha fahiya tutla abadan. Allah alifurahi sana na mwenendo huu wa kizalendo wa kupenda jamii yake, kwamba isiingie katika matatizo na pawe na amani. Je, wewe ni mtu ambaye unachangia amani kudumishwa au kutoka kwako wewe ndiyo amani inavunjika? Hakuingia peke yake mdudu chungu kuokoa nafsi yake, aliiambia jamii yake, na Mungu akaipenda hiyo kauli ambayo iko kwenye surati Namli. Mpaka Nabii Suleiman mwenyewe, nabiyun ibn nabii, Suleiman mwana wa Daudi, alipoisikia kauli hiyo na yeye alifurahi, lakini aligundua kitu, na hapo ndipo mahala nilipo. Aligundua kitu kwamba mimi ni mwanadamu, anayezungumza ni mdudu chungu, mimi ni jinsia nyingine na huyu ni jinsia nyingine. Allah amenipa neema ya kuweza kutambua lugha ya kiumbe kingine. Fatabassama dhahikan min qawliha, aya ya 19 hiyo surati Namli. Alitabasamu akiwa anacheka kwa furaha kutokana na kauli ile, kauli njema, kauli ya kizalendo ya kupenda jamii. Lakini pale pale akashukuru. Ndugu zangu, na hapo ndipo tulipo na matatizo makubwa sana sisi. Sisi huwa tunaishi na neema nyingi, lakini tunaziona kawaida. Ni kama vile mwanadamu anapojikuta mwanadamu Anakuwa hachukulii kwamba ule ubinadamu. Mbona kuna viumbe wengine uliwahi kuona akigongwa paka pale au akikanyagwa nani panya atakwenda trafiki kwenda kupima ajali ile? Umewahi kuona kaburi ya paka au kaburi nani au kaburi sijui ya chura? Allah ingetaka mimi na wewe tuwe kwenye nafasi ya wale, ingekuwaje? Mapenzi, rehema na utashi wake Mungu akakupa hadhi wewe mwanadamu. Je, hii hadhi ya ubinadamu wewe unaichukuliaje? Ngoja nikupe tu mfano ili uweze kuelewa. Unapumua bure. Hebu pata matatizo kidogo uende ICU pale kwenye hospitali ya wanadamu wenzako. Je, unalipia au hulipii? Sasa kama wenzako hao wanadamu wenzako na wamekupa charges ya kupumua, kwa nini ufikirie kwamba Mungu wangu umenipa mimi mapafu haya, umenipa moyo huu, umenipa macho haya, umenipa masikio haya. Mwenyezi Mungu, falaka alhamdu walaka shukru. Angalia kwa mfano, uangalie ulimi na nafasi yake. Unatumia kuzungumza huo ulimi, lakini si tu huo ulimi umekaa pale kama askari mwaminifu wa usalama juu ya chakula kinachokwenda tumboni mwako. Namna Mungu alivyokuwa, wallahi mwingi wa rehema. Ukiweka tonge tu, ukiweka samaki, ukiweka ugali, ukiweka nini, unauona yani ulimi una search. Na kakipatikana tu kamchanga hivi, unaona ulimi unabana kwenye jino, unatema nje. Hebu fikiri hiyo ingekuwa ni huduma ya kampuni, ewe mteja, ni ulimi wa Vodacom au ni ulimi wa Airtel, mteja unatakiwa ulipie salio la huduma, ingekuwa namna gani? Mara ngapi wanadamu wamewahi kuugua labda matatizo ya moyo, na labda inabidi kwamba tumewahudumia hapa nani hapo Muhimbili, inaonekana wapelekwe India, ikapigwa ile hesabu ya matibabu inakushinda kulipa. Fikiri sasa huu moyo wenyewe ndo ungekuwa uko kwenye shelfu pale unauzwa. Je, ungeweza kulipia gharama ya moyo? Je, fahal shakarna? Nabii Suleiman aliposikia kauli ya mdudu chungu aliigundua ile neema na akaomba, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, Mola wangu niwezeshe niweze kuzishukuru neema ulizoneemesha mimi, wa ala walidayya, na zile neema ulizowaneemesha wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardah, na niweze kutekeleza mema ambayo unayoyaridhia, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na uniingize kwa rehema zako katika waja wako walio wema. Ndugu zangu wapendwa, sheria na kawaida ya neema, naomba muangalie hapa mfumo. Hebu angalia mfumo uko hivi: Allah, mwanadamu, neema, shukrani, kuzidishiwa. Unaona mfumo ulivyokaa? Allah, mwanadamu, neema, shukrani, kuzidishiwa. Ukienda kinyume inakuwa Allah, mwanadamu, neema, kukufuru, kuondolewa neema. Tambua kwamba anna ni'mata hiya alharisa tahrisu ni'am. Tambua kwamba shukurani ndiyo mlinzi wa neema. Ukitaka kuendelea na neema ulio nayo, kuwa mwenye shukurani. Inna shukra mawsulatun bilmazid fi qarnin wala tanqati'u almazidu min Allah hatta tanqati'u shukru min alabd.
Inna shukra mausulatun bilmazid fi qarnin, hakika shukrani imeunganishwa na kuzidishiwa neema katika mfumo mmoja. Wala tanqatu almazidu min Allah, na haikatiki kuzidishiwa neema kutoka kwa Allah, hatta tanqatu shukru min alabd, mpaka shukurani ikatike kwa mja. Mja akiondoa shukurani, basi neema ile inaondoka. Ndugu zangu, hilo ndio jambo kubwa sana la kulinda. Ngoja nikupe baadhi ya visa viwili vitatu. Safari moja kuna mtoto aliishi na baba yake, akaishi. Siku moja akaona huyu mzee naye bwana, ngoja tu mimi leo naenda kumuua. Ni mtu mzima maskini. Akamwambia baba, twende tukatembee. Wakaenda. Sasa mwisho wake yule mzee akaona mbona tunaenda mbali sana, ikabidi amuulize mwanawe, mwanangu, mbona tunakuja mbali sana? Ikabidi ajibu, nimekuja kukuua. Ah, mwanangu, kuniua? Kwani nimekukosea nini mwanangu? Akasema nimechoka. Akamuua baba yake, akasahau kwamba anna aljazaa min jinsi alamal, akasahau kwamba malipo ni namna utakavyotenda. Kwa hiyo ewe mtoto, namna unavyowatendea wazazi wako, tambua wale wajukuu zao wanaona. Kama unawatendea mabaya, huwaheshimu, huwathamini, itafika na wewe siku watoto wako watakutendea yale ambao uliowatendea wazazi wako. Huyu kijana akamuua baba yake, akasahau kwamba malipo ni namna ulivyotenda, na yeye akaishi we. Alipofika uzeeni, Mungu akampiga adhabu, akawa ni kipofu, amepofukia uzeeni. Na yeye mtoto wake naye akaishi, mwisho wake akaona bwana, sana tunapata shida na huyu mzee kumpeleka peleka. Na yeye mtoto akiwa hajui kwamba huyu baba yake na yeye ndio aliyemuua babu yake, na yeye akapitisha azimio lile lile kwamba huyu mzee leo ngoja na mimi niende nikamuue. Akaambia twende baba tukatembee vile vile. Wakaenda, na kwa sababu haoni, mwisho naye aliuliza, mwanangu, mbona unanipeleka huku mbali? Akamwambia nimekuja kukuua. Akamwambia hal hadha jazaul ihsan, huko kuniua mwanangu ndio malipo ya wema wa mimi kukulea? Akajibiwa neno lile lile, nimechoka, neno ambalo yeye alimwambia marehemu baba yake kabla hajamuua. Leo naye anaambiwa. Ikabidi aseme, akakumbuka, akasema kabla hujaniua sasa ngoja nikwambie, hapo uliponileta si ni sehemu fulani? Asema yeye, na mimi nilimuulia baba yangu hapa hapa na mimi nilimjibu hivyo hivyo unavyonijibu. Kwa hiyo nakwambia hivi, niuwe na wewe utauliwa. Sasa alipoambiwa hivyo, Mungu akamjalia kuona kwamba asiendeleze hiyo laana ya kuuana, akawa ameamua kutomuua mzazi wake. Lakini hapa pana somo kwamba ukiwa wewe ni mwema, una hisani kwa mkeo, una hisani kwa watoto wako, una hisani kwa watu wema. Angalia hata hija unaiona, walhaj nau'un min anwa'i shukri, na hija ni miongoni mwa aina za shukrani. Si unamsikia mja anapokwenda anaitikia talbia, Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na kuitikia Mola wangu, na kuitikia, na kuitikia ewe usiokuwa na mshirika, na kuitikia. Innal hamda, hakika shukrani. Unaona shukrani. Innal hamda, hakika shukrani zote na neema zote na ufalme wote na milki yote ni zako Mola wako. Yani ana maana Mola wangu, ewe Mola wangu, mimi na mali yangu sisi ni milki yako, sisi ni neema yako, kwa kuwa wewe umeamrisha kwamba walillahi ala nasi hijjul bait, na ni wajibu kwa mwanadamu kwenda kuizuru nyumba ya Allah na kuja Mwenyezi Mungu kutekeleza amri ambayo ulioiweka. Ndugu zangu, ukitaka kujua kwamba shukrani ni tabia moja bora, hii ni tabia ya waja wote bora wa Mungu waliopita. Allah amemsifu Nabii Nuh kwamba innahu kana abdan shakura, hakika alikuwa ni mja mwenye shukrani. Akasifiwa Ibrahim kwamba shakira li an'umihi, ni mwenye kushukuru juu ya neema ambazo alizopewa. Kwa hivyo unavyokwenda kwa mwenendo wa shukurani, unakwenda kwa mwenendo wa waja ambao waliokuwa wema. Na kinyume chake, kuna baadhi ya watu Mungu amewajalia. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama usiku mpaka mkewe mama yetu mpendwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anamuona mumewe Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasimama mpaka miguu inavimba, mpaka anamwambia ya Rasulallah, lima tasna hadha waqad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Anamwambia mpendwa mumewe, ewe mtume wa Mungu, kwa nini unajihangaisha unasimama mpaka miguu inavimba na ilhali wewe ulishasamehewa makosa? Angalia, anamwambia afala uhibbu anakuna abdan shakura, kweli nimepewa hayo, je, hupendi mimi niwe ni mja mwenye shukurani? Anashukuru, anasimama mpaka miguu inavimba. Kwa hiyo sisi inabidi tu tuombe msamaha kwa Mungu sana kwa mapungufu, kwa sababu Mungu ameshatangaza kwamba waqalilun min ibadi yashakur, na ni wachache sana waja wangu wale wanaoshukuru ni wachache. Inabidi tujitathmini kwamba utina ni'am fahal shakarna, tujue kabisa kwamba ya Rabbi ighfir lana ma shakarnaka haqqu shukrik, Mola wetu tusamehe, hatuja kushukuru tunavyopaswa kukushukuru. Ma abadnaka haqqu ibadatik, hatuja kuabudu namna tunavyotakiwa tukuabudu. Ma arafnaka, Mola wetu kila tukikujua hatuja kujua tunavyopaswa tujue, tusamehe Mola wetu. Hakika huo ndio ukweli. Allah anasema ni wachache sana waja wangu ambao walio na shukurani. Na tena leo ngoja nikwambie ndugu yangu, ukitaka kuujua moyo wa shukurani wewe utauona tu. Tena ndugu zangu, tuwe na subira sana tuwe na subira sana kwenye maeneo yetu tunapoamiliana na watu ambao nyoyo zao hazina shukurani, kauli zao hazina shukurani, matendo yao hayana shukurani. Ukipimwa mtihani wa aina hiyo kwenye familia yenu, basi msome ndugu yako umjue, huyu ni ndugu yangu, shukurani yake ni ndogo. Ingawa dini imesema, hakika dini imesema hivi, unapomtendea mtu wema Utende kwamba la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala shukurani. Hayo ni mambo ya mtendaji. Je, yule anayetendewa? Yule anayetendewa inabidi yeye ashukuru. Na angalia, ukitaka kujua hii shukurani ni jambo kubwa, si unaona mpaka Mungu yeye mwenyewe katika sifa zake na majina yake, mmoja anaitwa Ash-Shakur, wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun. Fa inna Allaha shakirun. Na yoyote atakayetenda mema, hakika Mungu ni mwenye kushukuru. Na kuna sehemu kabisa anaitwa Ash-Shakur, mwenye kushukuru. Sasa naomba kidogo uelewe hivi, ma maana shukru binisbati llah, nini maana ya shukurani kwa mnasaba wa Mungu? Mungu amshukuru nani na ili hali vyote ni vyake? Naomba hapo mahala nikuelezee vizuri ili tuweze kumaliza nasaha yetu hii. Allahu Akbar. Inna Allaha, wanawachuoni wasema inna Allaha la yarda an ibadihi alkhaira hatta yakuna lakaannahu yashkuru abda wa yuhi bil adabi alwajib min alabdi li rabbih kaifa yuwaffi haqqahu min alshukri walhamd. Idha kana alkhaliqu yashkuru fama balu almakhluq, idha kana arrazzaqu yashkuru fama balu almarzuq, idha kana arrabbu yashkuru fama balu almarbub. Naomba uzingatie, nitakufafanulia vizuri utaelewa mpendwa. Mwenyezi Mungu, aina ya kile kinachoitwa shukurani ni muamala anaoamiliana yeye Allah na mja wake. Anaamiliana mpaka unaweza kudhani kama kwamba labda yeye anashukuru, kumbe yeye ndiyo anatufunza. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, unasimama wewe kuabudu. Wewe uliyesimama kuabudu umeumbwa na nani? Taufiki ya kujaliwa kuabudu umepewa na nani? Haya, hiyo miguu unesimamia kumwabudu umepewa na nani? Haya, huo ulimi unesomea Qurani na kumtaja umepewa na nani? Qurani yenyewe ni maneno ya nani? Si unaona vyote ni vyake tu. Kama engetaka aseme na kulipa una nini wewe chako? Lakini ukitaka kujua maana ya ashakuru, angalia muamala. Haki ya Mungu, uandikiwe thawabu, ufutiwe dhambi, upandishwe daraja. Umeuona huo muamala huo? Huo muamala ndo unaoitwa, yani ni muamala wa mafunzo ambaye Allah anatufunza sisi tuamiliane na yeye. Idha kana al-khaliqu yashkuru fama balu al-makhluq, idha kana ar-razzaqu yashkuru fama balu al-marzuq, idha kana ar-rabbu yashkuru fama balu al-marbub. Ndugu zangu, kama Mungu muumba anaamiliana na wewe ulioumbwa namna hiyo, kila kitu umetumia ni chake, bado ufutiwe dhambi, bado uandikiwe thawabu, bado upandishwe daraja. Yaani si utadhani kama labda yeye ndo anashukuru? Sasa kama muamala wa muumba uko hivyo, je, muamala wa yule aliyeumbwa unatakiwa uweje? Kama muamala wa mtoa, idha kana arrazaqu yashkuru fama balu almarzuq, kama mtoa riziki anatenda hivyo, vipi mpewa riziki anatakiwa atendeje?
Kama mwingi wa rehma anatoa, anafanya hivyo, je, yule anayelelewa anatakiwa afanyeje? Kwa hiyo ujue kwamba tabia ya shukurani ni tabia bora. Ndio maana katika majina na sifa ya Mwenyezi Mungu mmoja anaitwa Ashakur. Basi tuombe Mungu atujalie tuwe ni katika waja wenye kushukuru, kila mmoja kutokana na aina ya neema ambayo aliyopewa. Ni mimi ndugu yenu Amir Lulu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin.
103.6 Radio Qiblatain FM.